Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazi, mimi niko na suala fupi. Ipi hukumu ya mtu anasali anafunga macho?
Mtu sasa anafunga macho, nimeona Sheikh Al-Albani anasema kama ni bid'a kwenye Tamamul Minna, illa mtakhunni dhakira, kama hifdhi kunifanyia khiana. Anasema kwa sababu haikuthibiti hilo hata kwenye hadithi moja, na baadhi ya ulama wanasema al-amru fihi saa, hilo jambo limerahisishwa. Ikiwa kama mtu akifunga macho ndo anaathirika kiimani sana, inakubalika, na ikiwa kama mtu akifungua inaathirika, anaathirika sana, inakubalika. Na hili ndio linadhihirika, wallahu alam, kama ndio sahihi, wallahu alam, inaonekana kama inajuzu. Ukisali unafunga macho inakubaliwa, na ukisali unafungua macho inakubalika, ni kutokamana na taathir, kuathirika kwako kwa imani. Kuna wale watu wakisali anafungua macho, hasa akisali sura ndefu ndefu zinaruka, au tashwish mbele ya macho yake, anashawishika, anatoka ndani ya swala. Na kule mtu akifunga macho anakuwa shawishiki, anakuwa ndani ya swala, na ndio inayoomba kwenye swala al-khushu na unyenyekevu ndani ya swala. Kwa hiyo inatokamana na mtu lenye inaongeza imani sana, ndio ambalo nalifanya kama masala ya kusoma Qur'an watizamia na kusoma una au tizamia. Ibn Kathir amenukuu khilafu ndefu kwenye mukaddima wa tafsiri yake, akasema kuna baadhi ya ulama wanasema kutizamia unasoma nje ya swala ndio bora, na wengine wakasema kusoma kichwani ndio bora. Akafanya sema akarajihisha mwisho akasema kauli ya nguvu ni kwamba ukisoma chenye utasoma kila kuingizia imani ndio bora zaidi. Ukisoma kama kusoma kwa kutizamia ndio imani inaingia zaidi, inakuwa ni bora kuliko ule atasoma kwa kichwa ambaye imani haingii. Na ukisoma kwa kichwa ndio imani inaingia zaidi, inakuwa ni bora kusoma kwa kichwa kuliko kusoma na kutizamia. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma kwa kichwa, alikuwa hasomi kwa kutizamia. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.